Sasa hivi nyinyi Simba matakiwa mfuate walau nyayo zetu ambazo tulikopita. Sawa.
Nyayo zipi? Yaani nyayo zipi?
Ndio nyinyi hatukatai kwamba mmefika robo nyingi, lakini robo zenu hazina mafanikio. Mimi nimeenda kombe la shirikisho ukaniita loser, ila kila ninapofika nashinda goli nyingi, naonekana timu ambazo nacheza nazo ni mbovu.
Ndio mbovu.
Nimecheza nazo zile, nimefika fainali, nimechukua medali, nimerudi, zikaonekana zile tulivyotoka nazo ni mbovu.
Mbovu.
Nimerudi hapa Bongo nikakutana na wewe mtani, nikakupiga 5, kaonekana mbovu.
Sawa.
Nimecheza na JKT nikampiga 5, nikamsema mbovu mbovu. Kati yako wewe na KMC nani bora?
Mimi bora.
Wewe bora. Mbona nikupiga 5 kama bora?
Sasa tano si mpira tu matokeo.
Bila ni matokeo.
Mpira matokeo tu. Sometimes mpira unadunda, fluku unatokea unafungwa. Simba na Yanga klabu bingwa nani bora?
Yanga bora.
Kati ya Simba na Yanga una robo finali ngapi?
Yeah, Yanga bora. Hichi sio robo finali ngapi?
Jibu swali, una robo finali ngapi klabu bingwa?
Yanga bora kwa sababu Yanga ameingia robo finali kwa kishindo.
Umeshiriki mara ngapi?
Unajua kumfunga Mwarabu.
Waarabu mimi nimewafunga 7.
Kabisa.
Umewafunga goli nne.
7 nimewafunga hapa Waarabu wote 7.
Mwarabu gani? Kala saba.
Wote 7 nimewafunga.
Mwarabu gani saba Saido amfunge Mwarabu.
Sawa eh? Kwa sababu wachezaji wao ni mkubwa, wanachukua na wachezaji wakubwa ambao sisi hatuwezi kuwa nani.
Nitajie Waarabu wanakusumbua wewe. Wanakusumbua wewe.
Sio nasema wa timu za Kiarabu zinasumbua.
Wewe sio mimi.
Wewe usumbuliwi
Mwarabu anayekusumbua wewe nani?
Raja Casablanca alikupiga wewe nje ndani.
na Mwarabu?
Sawa.
Eti yule alikuwa mzungu?
Akusumbua na kusumbua.
Alienda wapi hapo nipiga nje ndani?
Yule mzungu.
Nazungumzia kwamba kukusumbua.
Yeye alienda wapi? Alishia wapi?
Raja alikuwa mzungu au Raja
Sitaki kujua alienda wapi. Mimi nazungumzia wewe amekusumbua na amekufunga.
Haya, amenifunga ndio.
akampiga akasema asumbuliwi na Waarabu. Yule Raja alikuwa mzungu?
Mwingine
Si Mwarabu yule?
Haya mwingine. Haya.
Au alikuwa nani Mpemba
Al Ahly naye anakupigaga.
alinisumbua mimi Ali.
wa Zanzibar?
Eh.
Ali.
Sasa kutoka kwenye michuano.
Ipi?
Lile kombe lenu mlopewa la nani bora lile sasa kutoa.
Maana
Akikutoa amekusumbua. Simba alikuwa anajificha kwenye kichaka cha robo finali. Yanga alikuwa hajafika robo finali kweli. Yanga alikuwa hajengea makundi sawa.
Muda mrefu sana, miaka 28.
Kwenye ligi ya ndani Simba kwa ujumla tulikuwa tumesha muini, alikuwa tuwezi, yani kwa hapa ndani alikuwa ongei. Alichokuwa anajifichia yeye, alikuwa anajifichia kwenye michuano ya kimataifa. Anasema kwamba sisi Yanga michuano ya kimataifa hatuwezi. Hata robo hatujaishia. Makundi hatujaishia. Sasa mimi nataka nimuulize mtani. Sisi robo finali tumeingia, makundi tumepita. Ni kichaka gani ambacho watu wa Simba watakuwa wanajifichia? Naomba mtani anijibu.
Nani ambaye hajaingia robo finali?
Nyinyi mlikuwa mnasema Yanga hajaingia robo finali. Kwa hiyo mlikuwa mnatumia kama fimbo kutuchapia sisi watu wa Yanga. Na sisi robo tumeingia.
Yaani sasa ndio ilikuwa hivyo.
Sasa fimbo yenu itakuwa ni ipi? Utuambie.
Ilikuwa hivyo. Sisi si mpira mzuri. Kwani mpira mzuri hujui?
Mpira mzuri mpira maboga ule.
Mpira kokoto lile?
Mohamed Dewji, rais wa heshima. Rais wa heshima kwa mpira wa nchi kwa muda wote. Nikiwa naongea uniache nyamaza kimya, yaani wewe tulia kimya mimi niongee.
Haiwezekani bwana wewe.
Haiwezekani.
Sasa mbona sherehe kati anaongea?
Hapa tunaongea.
Hakimu watu wanaongea wengine wanatabasamu.
Basi dada afunge asepe.
Sasa si unadanganya, ndio maana
Tunataka tuongee kitu ambacho
Hapana, mwacheni.
tunakusawazisha.
kipo, kitu cha wazi.
Mwacheni aongee. Mwacheni aongee. Usionekane kama tumembana.
Isiwe mipasho, ndio maana nikasema kwanza isiwe mipasho tena.
Zungumza.
Hamna mipasho, tunaongea.
Tunaongea swala la mpira, tuzungumzie masuala nini?
Usiogope, huu ndio mpira bwana, hamna mipasho, tunapatana hapa.
Yule ni rais wa heshima wa muda wote katika nchi hii.
Ukweli lazima uwepo, usemwe.
Wewe watu wa Yanga mkubali mkatae.
Rais kwako wewe Simba, sio kwetu.
Wakati anaichukua Simba, nilikuwa naongea sana maneno mengi. Oh, sijui na nini. Yaani mlibeza kile kitendo cha Mo kuchukua nini? Kuchukua Simba. Baada ya miaka 5 baadaye mmekuja wote mmejifunza, wote mmeadapt na wewe mmechukua ule mfumo uliofanya sisi Simba mkaapply kwenye timu zenu. Sio Yanga peke yake, watu kibao wana apply. Kuna timu chache tu zimeshindwa ku apply, ila mfumo ule wote ambao tuliuanzisha sisi mna apply. Yaani kwamba tumewafundisha, tuliwaonyesha njia kwamba mpira wa kisasa unaendeshwa hivi.
Wewe Sabi, wewe una la kuongea au? Njoo.